Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watanzania wameweza kufunguka nao kwa upande wao baada ya kuwa Gigy Money bwana ameelezea kwamba video za ngono ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii watu wakidai kwamba ni Gigy Money na hizo video ni za kinyume na maumbile. Huyo mwanamke ambaye anafananishwa anasemekana ni Gigy Money ni anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Sasa Gigy Money ameweza kufunguka na kudai kwamba sio kweli, yeye yule sio yeye, na ameelezea kila kitu, na nadhani tumsikize hapo, alafu nikusomee maoni ya watu. Kila mmoja pia amezungumza lake baada ya Gigy Money kukanusha kwamba ni kweli anafanya mengi, lakini hawezi kufanya uchafu kama huo wa kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Na hapa bwana, baada ya kuwa Gigy Money amezungumza hivyo, kila mmoja amezungumza lake. Nataka nikusogezee maoni ya Watanzania hapa.
What is going on? Oh, umeoshwa mavi. Wewe, mbona mnanipa dhambi? Shetani mwenyewe anaziogopa we. Wewe, yule binti kama ninahitajika kumpa kiki, mimi mwenyewe I have to do my research. Who she? Why they say she look like me? Guys, najijua, na limit. I don't do the thing kinyume na maumbile. Mimi sio choko. Okay, I'm straight woman. Hilo kwanza. Yule msichana anaitwa Asha Zungu, they according to it. Na pia sijui video yake imetoka wapi na sio mimi. Please, kuweka hali ya hewa sawa tu. Sio mimi. Tattoo ipi? Mimi na tattoo mkono huu. Mimi na tattoo mkono huu na nina jina la mwanangu. Guys, are you mad? Na tattoo humu, na tattoo kwenye makalio yangu yote yamejaa maua huko. Na matatu kwenye, hamjamuona hata Yesu kabeba msalaba hapo. Mnaenda kusema huyu mimi wapi? Are you okay? Kwa sababu tu mmeamua kujiaminisha Gigy Money ndo mchafu, Gigy Money this, Gigy Money that, Gigy Money shit, Gigy Money kanya, Gigy Money kahara. Wewe wanaohala unawajua wewe. Koma wewe. Nishindwe kwenye jina la Yesu. Tena ukome. Ah. Nyinyi mnaweza mkakaliwa kimya mtu akasikia. Kufanana ni dhambi. He? Kufanana ni dhambi. Sasa si bora yule. Kuna pornographer huko mmoja unaambiwa Marekani. Kafanana na mimi mbona? Kwa mimi ndo ni Mungu. Mimi ndo nimewaumba. Nyinyi nimewaumba mimi muongee hivyo. Ha? Kafanana na mimi ndo nini? Kwa kama kafanana na mimi nijiue. He? Yangu bado haijapona. Why you traumatize me? Ah, we. Yule anaitwa Asha Zungu baby. Nimepata habari zake vizuri, sio mimi. Aka. Fanyeni research vizuri ya mambo yenu. Alafu anybody who's trying to do this to me, kwa sababu mnataka kuniharibia, hiyo video ishie kutoka muda na nikatumiwa. Nikamwambia udada fana, nikamwambia ah, that's not me. Ah, Asha Zungu, nikamwambia sasa mimi simjui and she's just maskini ya Mungu. Sijui hata ni nani. Mnamtraumatize pia. Yaani sijui, Mungu wangu. Wewe haja yenyewe inauma. Unaijua kama haja yenyewe inauma. Haja tu ukikutana na haja hujenywa maji vizuri inauma. Why should I do that? Kwa kipi nilichomkosea Mungu wewe? Kipi ambacho sipati mimi mpaka nikafanya mambo hayo ya uhanisi? Mimi sio hanisi show. Yaani I'm not hanisi and I won't be one. So please respect your asses. Umenielewa?
Huyu hapa anasema Gigy Money ana tattoo kwenye kalio tu. Huyu anasema ila msafi kwa sababu kwamba ni yeye bwana, tumeona yule ni wewe, hata ukisema sizifuti. Huyu anasema kwamba da, nitumie basi hiyo video. Wanaosema sio Gigy Money like zenu hapa. Huyu anasema sema duniani wawili wawili ila mdomo koma. Huyu anasema sasa ile ya chuma cha chuma ni nini ile? Huyu anasema yule sio Gigy Money bwana. Yaani watu sijui mna makengeza. Yule sio Asha Zungu, kwamba yule sio Asha Zungu mbona? Mbona Asha Zungu video zake tunazo nyingi tu huko Telegram. Yule ni Gigy Money kabisa, sio Asha Zungu. Huyu anasema sio yeye, angalieni vizuri. Huyu anasema za Asha zile ni za zamani, zipo Telegram. Huyu anasema kwamba utu uko wapi jamani, maadili yako wapi, video ziko wapi? Wanaosema ni yeye like hapa. Huyu anasema utu uko wapi, maadili yako wapi, amerudia kwa sasa kwamba jamani, nani ana hiyo video tugawane dhambi? Sio Gigy Money jamani, watu hawajui hata kuangalia. Huyu anasema sawa, sio wewe ila ndo hujawahi kweli.
Huyu anasema kwani kwa chuma ile ilikuwa ni simu 1 au 2? Hebu Gigy Money nitumie nione, nitakwambia kama ni wewe au la. Huyu anasema tunaomba Gigy Money ufunue kalio tuone tattoo. Huyu anasema kwamba mbona bwana sio yeye, kusoma hatujui hata picha hatuoni, sio yeye. Anasema kwamba hatujaona kipepeo cha mkononi, ye tattoo yake ni ya maneno. Ebu tuacheni kidogo. Huyu anasema kwamba jamani pole. Huyu anasema sio wewe unafanana na Rotimi tu. Huyu anasema kumekucha, kwa hiyo duniani wawili wawili. Anasema kwamba yule sio Gigy Money ni Asha Zungu. Huyu anasema kwamba amewekwa huyu anasema kwamba tunamjua vizuri ni yeye bwana. Huyu anasema mbona anasema Asha Zungu bwana. Huyu anasema siku zote Gigy Money ni mkweli, kama ni yeye angesema tu ni kweli na angeelezea tukio. Huyu anasema kwamba piga picha ya kalio tuone kama sio wewe kweli. So watu hapa kuna wengine ambao wanadai ni yeye, lakini wengi wanadai kwamba sio yeye. Light kama angelikuwa ni yeye Gigy Money si mtu wa kukanusha vitu. Wanadai kwamba Gigy Money light kama angelikuwa ni yeye angeelezea na akaelezea pia tukio ilikuwaje mpaka hizo video zikavuja. Huyu anasema huyo Asha Zungu inabidi tu mtafute. Huyu anasema kwamba shua sio yeye, sasa hivi wanamsingizia Gigy Money wa watu. Kwa sasa kwamba wapi mastaa wengi inasemekana, lakini mnatoa sana mbolea. Huyu anasema anasema ni tofauti bwana, ni kweli yule sio Gigy Money.
What is going on? Oh, umeoshwa mavi. Wewe, mbona mnanipa dhambi? Shetani mwenyewe anaziogopa we. Wewe, yule binti kama ninahitajika kumpa kiki, mimi mwenyewe I have to do my research. Who she? Why they say she look like me? Guys, najijua, na limit. I don't do the thing kinyume na maumbile. Mimi sio choko. Okay, I'm straight woman. Hilo kwanza. Yule msichana anaitwa Asha Zungu, they according to it. Na pia sijui video yake imetoka wapi na sio mimi. Please, kuweka hali ya hewa sawa tu. Sio mimi. Tattoo ipi? Mimi na tattoo mkono huu. Mimi na tattoo mkono huu na nina jina la mwanangu. Guys, are you mad? Na tattoo humu, na tattoo kwenye makalio yangu yote yamejaa maua huko. Na matatu kwenye, hamjamuona hata Yesu kabeba msalaba hapo. Mnaenda kusema huyu mimi wapi? Yeah, you okay? Kwa sababu tu mmeamua kujiaminisha Gigy Money ndo mchafu, Gigy Money this, Gigy Money that, Gigy Money shit, Gigy Money kanya, Gigy Money kahara. Wewe wanaohala unawajua wewe. Koma wewe. Nishindwe kwenye jina la Yesu. Tena ukome. Nyinyi mnaweza mkakaliwa kimya mtu akasikia. Kufanana ni dhambi. He? Kufanana ni dhambi. Sasa si bora yule. Kuna pornographer huko mmoja unaambiwa Marekani.